Ebana, mambo vipi mwanafamilia wa Obey TZ? Karibu tena kwenye chimbo lako lile lile ambalo huwa tunakutana kupiga mastori kibao kuhusiana na ishu mbalimbali zinazoendelea kwenye tasnia yetu ya burudani hapa Tanzania, lakini Afrika ama duniani kwa ujumla. Leo kubwa tumekuja na S2kizzy. S2kizzy bwana amezua tafrani huko mjini Instagram ambapo aliweza kushare post yake na ujumbe wake. Sasa ujumbe wa S2kizzy ulisomeka hivi: ukiwatoa OGs legendary kama P Funk na Master J, nobody can do verses with me in terms of hits. I make records in and out of the studio and I break them too. Alafu akaweka emoji za kucheka, then akaendelea kwa kusema clap for me this holiday season, kisha akamalizia kwa kuandika industry download. S2kizzy hapo alimaanisha kwamba ukiwatoa OGs na malegend kama P Funk Majani na Master J, hawa ni producers bora kabisa ambao muziki wa Bongo Flava unawaheshimu sana. S2kizzy alisema ukiwaondoa hawa wawili hakuna producer mwingine ambaye anaweza kushindana na mimi. Kwa kuzingatia hit songs, mimi huwa natengeneza rekodi ndani na nje ya studio, lakini mimi pia ndo ambaye huwa nazivunja, yaani kwamba hakuna producer mwingine ambaye huwa anavunja rekodi za Zombie S2kizzy. Akaweka emoji za kucheka, akacheka sana. Then akasema nipigie makofi msimu huu wa likizo, kisha akamaliza kwa kusema kwamba industry landlord, yani kwamba yeye ndo bwana wa kiwanda cha production Tanzania, yani kwamba yeye ndo best producer kwa Tanzania. Sasa huo ndo ujumbe wake S2kizzy ulikuwa ukisomeka hivyo. Katika watu ambao walikuja walicomment hapo chini, alikuja Wakazi bwana. Unajua Wakazi pendagi kupitwaga na kitu. Yeye alicomment kwa kuandika acha fujo kijana, akacheka sana, then akamnyoshia mikono ile kwamba umetisha bro. Maneno hayo ni makubwa sana ambayo S2kizzy ameandika hapo. Anajua kabisa kwamba kuna watu yatawaboa, yatawakela, kuna maproducer wengi ambao wamefanya vitu vingi vikubwa, lakini S2kizzy yeye ameonekana kutokujali na kuachana tu kwamba anayebisha na abisha, lakini hiyo ndo fact. Yani ukibisha umeumia, umefanyaje, lakini hiyo ndo facts. Kama unabishana weka facts hapo. Huo ni mtazamo wa S2kizzy kutokana na yeye ambavyo anajiona akijilinganisha na maproducer wenzake. Wewe unafikiria nini ama unawaza nini? Je, unahisi S2kizzy ana makosa kufanya hivyo? Chochote tuandikie chini kwenye comment hapo, lakini pia endelea kufuatilia kwa habari zaidi kuhusu wakali wa production, wakali wa muziki Tanzania. Usiache kulike, kutoa maoni, lakini pia kusubscribe.